Wa afya na uzima. Kwa upande wa wachezaji sisi tumejiandaa vizuri na kila mchezaji ana morali na yuko tayari wa mchezo. Tunafahamu tunaelekea katika mchezo mgumu, ni mchezo mkubwa na sio mchezo rahisi. Na pia tunafahamu Yanga ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri na tunafahamu uwezo wao. Lakini sisi kama wachezaji tutaenda kwa heshima katika mchezo huo. Tutafata maelekezo ya walimu kwa maana walimu wameshamaliza kwa upande wao. Tutacheza kwa nidhamu ya hali ya juu na kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Tukiwa kama wachezaji muda wote tunaongea, tunahamasishana kutokana na kila mchezaji anafahamu umuhimu wa mechi huu na anafahamu ukubwa wa mechi hii. Mechi ni kubwa, mechi ina umuhimu na ni dabi. Kwa hiyo tunapokuwa pamoja tunahamasishana kwamba kila mchezaji anatakiwa kujitoa, kupambana, kuhakikisha hatuwezi kupoteza tena huu mchezo kwa mara nyingine, kuhakikisha kwamba tunaenda kuwini hii mechi. Ni mechi muhimu kwetu. Natumaini makocha wamefanya kazi yao, wamesahihisha yale makosa ambayo yalikuwa yanatoka katika mechi zilizopita, na kwa upande wetu sisi tunaenda tukiwa na nidhamu ya hali ya juu ya mchezo, tukijua kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu, tunahitaji matokeo. Na imani kwa upande wao wamejiandaa vizuri, kwa sababu na wao pia wanafahamu kwamba wanaenda kucheza mechi ambayo ina ugumu mbele yao. Na upande wetu sisi tumejiandaa vizuri, tunatumaini kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu kama wao wanavyofikiria. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna ugumu, kwa kuwa kila mmoja anajua amejiandaa ipasavyo. Kwa upande wa mashabiki tunaomba tu wajitokeze kwa wingi kuja kuisapoti timu yao. Tunaelekea kucheza dabi, ni mechi kubwa. Uwepo wao kwetu sisi itakuwa inaleta chachu ya kuja kufanya vizuri, waje kushuhudia mpira mzuri, kwa maana ni timu mbili kubwa zinakutana. Tunaahidi ushindi, tunaahidi kupambana, tunaahidi kucheza kwa umoja kuhakikisha tunarudisha heshima tena Simba Queens.